Hello guys. Niko katika kijiji cha Karandini, pale ambapo mzee Thomas Msozi, niko katika boma lake. Tuliweza kuwafahamisha ya kwamba mzee huyu amekaa kule mochwari ya Mbale kwa miaka 2 na bili iko juu sana. Kwa hivyo niko hapa na familia ambao watakuwa wanatuelezea ni kipi ambacho kilijiri na ni kipi ambacho kilifanya mpaka sasa hivi mzee hajaweza kupumzishwa. Karibu sana mzee, pengine utatuambia tu majina yako na
Kwa majina ni Japhet Ombema.
Ehe.
Huyu ni ndugu yangu aliyokaa Moche, nami ni kama kitenda mimba yao.
Mhm.
Kufuatana na kukaa kwa Moche, shamba inayofanya mzozo ilikuwa shamba ya baba, na baba aliwagawia, alitugawia kwa vijana wanne.
Mhm.
Vijana wawili tulipata T2D na T2D moja hii 216 ilipatiwa Thomas Msozi and Obadi, Shadrack Obadi.
Mhm.
Kwa hivyo walikuwa bado hawajagawanya, na Shadrack Obadi akambeba mpaka kotini, naye akapewa shamba kotini. Alipopewa shamba kotini, sisi tulikata apili.
Mhm.
Apili hiyo ilipata Msozi kabla hajakufa, na Msozi akakufa. Kwa hiyo apili kabla haijapitishwa.
Mhm.
Alafu yeye akakata kesi kwa Msozi ya kumzuia asizikwe kwa hii shamba.
Mhm.
Sasa sisi kama familia tunashangaa, mambo iko kotini, haijamalizika kesi na Msozi amezuiliwa katika mochari.
Mhm.
Sasa tunataka usaidizi kwa serikali watusaidie kwa hii jambo.
Mhm. Mhm. Pengine nilikuwa nimeweza kufahamisha kwamba mzee sasa hivi pengine kuna muhisani yule ambaye ameweza kusema ya kwamba kwa sababu mzee asikae kule kwenye mochwari hizi siku zote, pengine mmeweza kupata yule muhisani ambaye ameweza kutoa pengine shamba mahali ambapo mzee anaweza pumzishwa.
Tuko na msamaria mwema katika family, akiwa kijana ya mzee wa boma ingine, ametoa shamba yake kipande ile tunaweza kushika Msozi ndani, lakini bili imepanda zaidi, imetushinda.
Aha. Mhm. Kwa sasa hivi pengine ile bili ya mochwari ni pesa ngapi kufikia sasa hivi?
Bili ya mochari ni nusu milioni 500,154
Mhm. Mhm.
na imetushinda.
Na pengine pia kumekuwa na uvumi sana, wengi wanasema ya kwamba pengine Rais William Ruto aliwachangia pesa. Je, nyinyi ni ile familia ambayo iliweza kuchangishiwa pesa ama nyinyi ni familia tofauti?
Oh, wacha niseme sisi hatujaipata msaada yoyote.
Mhm.
Kweli katika uvumi imesemekana kwamba tumechangiwa.
Mhm.
Nataka niwaambie tu ukweli, hatujapata hata shilingi moja, kwa sababu familia ingine ndio ilichangiwa, ilipeaniwa hiyo pesa, haikuwa sisi.
Mhm.
That's why bado tunaomba tu msaada.
So mmeweza kusikia ya kwamba ile familia ambayo Rais William Ruto aliwachangia pesa ilikuwa ni dhehebu la PAG Kenya, na huyu mzee ni African Divine Church, na pia yule mzee wa PAG alikuwa amemaliza miaka 6 kwenye mochwari, lakini huyu mzee, hii ni familia tofauti, ameweza kumaliza miaka 2 peke yake. Kwa hivyo hii sio ile familia ambayo Rais William Ruto aliweza kuwachangishia pesa, na hivyo basi wanaombeni nyinyi msaada kuona ya kwamba mzee ameweza kupumzishwa.
Familia tunashangaa, mambo iko kotini, haijamalizika kesi na Msozi amezuiliwa katika mochari.
Mhm.
Sasa tunataka usaidizi kwa serikali watusaidie kwa hii jambo.
Mhm. Mhm. Pengine nilikuwa nimeweza kufahamisha kwamba mzee sasa hivi pengine kuna muhisani yule ambaye ameweza kusema ya kwamba kwa sababu mzee asikae kule kwenye mochwari hizi siku zote, pengine mmeweza kupata yule muhisani ambaye ameweza kutoa pengine shamba mahali ambapo mzee anaweza pumzishwa.
Tuko na msamaria mwema katika family, akiwa kijana ya mzee wa boma ingine, ametoa shamba yake kipande ile tunaweza kushika Msozi ndani, lakini bili imepanda zaidi, imetushinda.
Aha. Mhm. Kwa sasa hivi pengine ile bili ya mochwari ni pesa ngapi kufikia sasa hivi?
Bili ya mochari ni nusu milioni 500,154 na 154 na imetushinda.
Na pengine mmeweza, pengine MCA, pengine gavana, pengine mmeweza kufikia wale viongozi ama kuna kiongozi yoyote ambaye amekanyaga katika boma hili kuleta msaada wowote?
Hatujaona kiongozi chochote ule amekuja katika boma hili na anaweza kutusaidia. Ndio tunalia kama kiongozi wote atasikia kilio chetu na tusaidie.
So guys, mmeweza kusikia ya kwamba huyu ndiye ndugu yake mzee Thomas Msozi ambaye yuko kule makavazi ya Mbale. Umesikia kwamba mzozo wa familia, familia ziliweza kuleta tu mambo ya shamba. Wamezaliwa ndugu wawili watatu, lakini ndugu wanne, lakini wameweza kuweka kile kipingamizi kotini ya kwamba mzee hawezi akazikwa katika boma hili ambalo ni lake. Kwa hivyo ndugu jamaa, mmeweza kuwasikia ya kwamba bill it is standing at 500,000. Pengine tu mpiga picha wangu akimulika hapa kwa uzuri zaidi utaweza kuona ile bill. This is the bill ile ambayo iko katika makavazi yale ya Mbale. Pengine mpiga picha wangu iko sambamba.
Iko safi kabisa.
Kwa hivyo unaona ni shilingi 500,000 ambazo familia hii inatakikana wawe nazo ndiposa mzee aweze kupumzishwa. Ninaye pia hapa ambaye ni mtoto wake mzee. Pengine utasema tu jambo alafu uombe msaada kwa wale ambao wanasikiza siku ya leo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Evelyn Mideva. Kwa majina naitwa Evelyn Mideva Kaisha. Mimi ni mtoto wa Thomas Msozi ambaye ni marehemu. Kwa hakika mahali tumefikia, ndugu zangu, dada zangu na wapendwa wenzangu, tumefikia katika shida ambapo tumeshindwa haswa la kufanya. Kitu ya muhimu ni kwamba mzee amelazwa, amekaa mochari ya Mbale for 2 years now since 2024 January, wakati alikufa tarehe 20, nilipompeleka Mbale mgonjwa tu kwa dakika moja na akaaga. Hakulazwa hospitalini, bali wakati aliingia tu hospitali na akafa, akalazwa huko. Vile mmesikia babangu mdogo akielezea ni kwamba mambo na shamba hii. Kusema ukweli, mimi kama mtoto siwezi ingilia mambo ya shamba, lakini kikubwa ninaomba msaada wenu ili nifanikishe kutoa baba. Kwa sababu gani nimeamua baba atolewe? Amekaa muda mrefu na bili inaendelea kuongezeka. Wakati nilikuwa nimejipanga kutoa mwili ya baba, niombe mwili nizike, mmoja wa familia akasema, wewe kama msichana huwezi zika baba. Akajitolea, akaniambia tutapata mahali kidogo tuzike mzee, ila alinipea tena muda wa kuzika mzee. Ndiposa mnaona ninaharakisha angalau nipate msaada nipumzishe mzee. Wapendwa, nimehangaika, nimetembea, nimetembea, nimechoka. Kama mtoto wa boma hii, ninaomba msaada wenu tafadhali. Yeyote atakayeguzwa na jambo hili, ninaomba asikie kilio changu. Si mapenzi yangu ama si kupenda kwa familia mzee akae huko kwa hii muda yote. Na nataka nishukuru pia mmoja ambaye ametoa mahali pa kuzika mzee, akaweze kubarikiwa, tupate hela tukapumzishe mzee Thomas Msozi. Upande wa kutembea kwa wakubwa, nimefika tu kwa mkubwa mmoja ambaye ni MCA wa Tambua, akaniambia kwamba hatawezeshwa na hiyo bill. Huwa nimezunguka, lakini ninaenda tu, ukiwa mnyonge hauna lako, huwezi pata mtu wa kukufikisha mahali pale. Ni hayo tu kwa sasa. Mungu awe nanyi.
Pengine kwa bena batende kandi ni bakere sibanara komoroma logori dai bana bitu baraba moroma za Ruswahili dai bara moroma logori kobola kuza mita gogo gabo yite na gabo yite riri.
Nzi bananga Dina Mse. Hano ni hitu, oyo no muyayi witu. Nzi ni mukogoti mbakana. Ubudinyu kubelela, twabelela, mwana etokomene ichogo. Na sikube nobonali dawe.
Ni Salome Kamedi Kayere. Muyayi wange ne wihana kutuliza, kuhana kandu kadi baba wene kuja kutebwa. Thomas Musozi ni shemeji yangu. Tumehuzunika, tumehuzunika. Tunaomba tu serikali mtusaidie. Ni hayo tu.
Majina ninaitwa Violet Zindori Buruku. Hii ikiwa, huyu akiwa shemeji yangu, mimi ndio kitinda mimba wao, kwangu ni hapa hapa chini. Lakini tumehuzunika sana, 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 sana kwa vile shemeji wangu hatuna uwezo, lakini tunaomba tu serikali itusaidie kwa yoyote iliyofanyika. Ni hayo tu.
So, bana betu, subire mwakahula kutura ku bifamily ya mzee Thomas Musozi, wabeye mwidara linene lye Karandini. Nabasabanga ninango mwanitu, kama umeweza kuguzwa, tayari wameweza kupata yule muhisani, manake shamba ndio limekuwa kisingizio kubwa zaidi, mzee asipumzishwe, lakini wameweza kupata muhisani, mtoto wa mama hapa, na amesema ya kwamba mzee aletwe apumzishwe pale. Kwa hivyo wanahitaji tu pesa. Kwa hivyo, bana betu, pengine nambari ya simu kwa wale ambao wanatuona sasa hivi ni gani?
Okay, nambari ya simu ni 0791551971. Italeta jina Evelyn Mideva.
So bana betu, eyo ye namba yonakurasaku mchango gugwo, kora ninangwa mzee Musozi yakuturizwa mochari ywa Mbale na yakwetwa hango hehe mwidara lye Karandini, mukedo na kikuzuzu cha one of the family wa kuturiza abe nasosizwa. Kutura Karandini ano bana betu, sina la ziada ila kusema tu ya kwamba shukrani za dhati, let's stand with this family tuweze kuwapa mkono. Na pia kama wewe ni kiongozi, pengine ni hapa Vihiga, pengine wewe ni mama county, pengine wewe ni MCA, governor, tuweze kushika familia hii mkono, waweze kuclear ile bill ambayo iko kule Mbale na waweze kupumzishwa mpendwa wao. It is 2 years now kabla mzee hajapumzishwa. Kutoka hapa sina la ziada ila kusema tu bye bye. See you next time.